Rahby Digital, haki na ukweli. Je, unahitaji taarifa kamili na uchambuzi wa ndani zaidi? Jiunge sasa katika grupu letu la WhatsApp kwa malipo nafuu kabisa. Utapata uchambuzi wa kila siku, mchana na jioni, update za dunia kwa haraka zaidi, fursa ya kumuuliza maswali Rahby papo hapo na kupata majibu ya haraka zaidi kutoka kwake. Usikose nafasi hii adhimu. Jiunge sasa na uwe mbele ya taarifa kuliko wengine. Tupigie kwa simu namba 0654467177 au tuandikie ujumbe ni unge na Rahby, tutakuunga.
Kuna taarifa moja imeandikwa pia na vyombo vya habari kadhaa ikiwemo Al Jazeera. Al Jazeera wameandika kwa style wanasema Syria want Russia by our side in new government first Moscow visit. Halafu ukienda kwenye Al Arabiya na magazeti mengine, mfano Al Arabiya wameandika Russia Putin meet Syria foreign minister in Moscow. Okay, sawa. Hii taarifa ngoja nikusomee kiasi. Ngoja nikusomee kiasi. Hii taarifa imeandikwa na vyombo kadhaa, lakini nasema hivi: Syria inaitaka Urusi kuwa kando yake. Katika ziara ya kwanza ya serikali mpya ya Moscow, watawala wapya wa Syria wameamua kuchukua hatua ya kivitendo licha ya uungaji mkono wa Urusi kwa rais wa awali Bashar al-Assad. Waziri wa mambo ya nje wa Syria Asad al-Shaibani amesema nchi yake inataka Urusi iwe kando yao, ikiwa ni ziara ya kwanza rasmi mjini Moscow ya afisa wa serikali mpya ya Damascus tangu serikali ya awali ya Syria iliyoungwa mkono na Urusi ilipopinduliwa mwaka jana. Kipindi cha sasa kimejaa changamoto na vitisho mbalimbali, lakini pia ni fursa ya kujenga Syria yenye umoja na nguvu, na bila shaka tuna nia ya kuwa na Urusi upande wetu kwenye njia hii, Al-Shaibani alimwambia mwenzake wa Urusi Sergei Lavrov siku ya Alhamisi wakati wa ziara yake huko Moscow, kulingana na tafsiri iliyotolewa. Lakini bila shaka kuna mambo kadhaa ambayo yanaamua na kutatiza mahusiano yao ya kimsingi, Al-Shaibani alisema, akiongeza kuwa mahusiano hayo yanapaswa kuzingatia kuheshimiana. Rais wa zamani wa Syria Bashar al-Assad, ambaye alikuwa ni mshirika mkuu wa Urusi katika Mashariki ya Kati, alikimbilia Moscow mwaka jana baada ya kutimuliwa katika shambulizi la waasi lililomaliza miongo mitano ya utawala wa familia ya al-Assad. Baada ya kutulia nchini Urusi, al-Assad alidai kuwa baadaye katika taarifa yake iliyochapishwa kwenye mtandao wa kijamii wa Facebook kwamba yeye alitaka kubaki nchini humo na kuendelea na mapigano, lakini Warusi ndio waliomtoa nje ya nchi hiyo. Licha ya kuwa katika pande tofauti za mstari wa vita wakati wa vita vya wenyewe kwa wenyewe, Urusi ilishiriki kwa mashambulizi ya anga dhidi ya upinzani wa Syria na kutumia uwezo wake wa kijeshi kuzuia kuanguka kwa utawala katika miaka ya mwanzo, katika kipindi cha mwanzo wa vita. Watawala wapya huko Moscow wakiongozwa na rais wa mpito Ahmed al-Sharaa wamechukua mtazamo mzuri na uhusiano na Moscow. Ujumbe wa Urusi ulitembelea Damascus mwezi Januari, na mwezi uliofuata rais wa Urusi Vladimir Putin alikuwa na simu na al-Sharaa ambaye Kremlin ilieleza kama ya kujenga na ya kibiashara. Vikosi vingine vya Urusi vimesalia katika kambi ya Urusi kwenye pwani ya Syria, na Urusi imeripotiwa kutuma usafirishaji wa mafuta nchini Syria. Sasa Al-Sharaa alishukuru Urusi kwa msimamo wake madhubuti wa kukataa mashambulizi ya Israel hivi karibuni ya ukiukaji wa mara kwa mara wa uhuru wa Syria baada ya Israel kuingilia kati mapigano katika vikosi vya Syria, vikosi vya kibedui na vikundi vyenye silaha kutoka kwa jamii ya wachache kule wa Druze. Akizungumza na waandishi wa habari baada ya mazungumzo ya siku ya Alhamisi, Lavrov aliwashukuru wenzake wa Syria kwa hatua wanazochukua ili kuhakikisha usalama wa raia wa Urusi na vifaa vyao nchini Syria. Tulisisitiza tena uungaji mkono wetu kwa ajili ya kuhifadhi umoja, uadilifu wa eneo na uhuru wa Jamhuri ya Kiarabu ya Syria, na tuko tayari kuwapa watu wa Syria usaidizi wowote unaowezekana katika ujenzi mpya baada ya vita. Tulikubaliana kwamba tutaendelea na mazungumzo yetu kuhusu masuala haya, Lavrov alisema. Bila kumtaja Assad, Al-Shaibani alitoa wito kwa Urusi kuunga mkono mchakato wa baada ya Assad wa haki na mpito, na kusema Syria imeunda kamati ya kupitia upya makubaliano yaliyopo na Urusi. Urusi ina kambi mbili ya wanamaji huko Tartus na kambi ya anga huko Khmeimim iliyoko kwenye pwani ya Mediterranean ya Syria. Zote ni vituo rasmi vya kijeshi vya Moscow nje ya Umoja wa Kisovieti. Haijabainika iwapo serikali mpya ya Syria itaruhusu Moscow kuweka vituo vingine ndani ya ardhi. Lavrov alisema Urusi ilikuwa tayari kuwapa watu wa Syria msaada wowote unaowezekana wa ujenzi mpya baada ya vita, na pia alisisitiza mwaliko wa Urusi wa Al-Sharaa kujiunga na mkutano wa kwanza wa kilele wa Urusi and Arab League uliopangwa kufanyika Oktoba 15. Mmesikia nilichokisema, eh? Mmesikia. Nashukuru karibu mengi ambayo huwa ninayazungumza Huwa yanakuja kudhihirika baadaye. Licha kuna mengine huwa yanatuumiza, yanakera, kwa sababu huwa tuna mapenzi, kuna vitu tunavipenda, hatupendi kuambiwa kuwa hivi vitu pia na vyenyewe.